Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa tuombeaneni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye shida Mwenyezi Mungu aondolee shida zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awete karibu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa na muafata daima fi dini wa dunya wal akhirah. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Ambao hawajaoa Mungu awape wake wema. Ambaye hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wao. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Wasokuwa na kazi Mungu atawapa kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Kadhalika wale ambao kwamba ni sababu wa haya madarasa kuonekana na wengineo, Mwenyezi Mungu awabarikie kwa kile wanachokifanya, kile walichokibakisha Mwenyezi Mungu awabarikie, na kile walichokitoa Mwenyezi Mungu awatakabalie. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika. Amin, amin. Darasa tuko katika masala ya talaka, na pengine yaweza kuulizwa, mbona huwatanwa tu hakumalizwi huyu mke kuwatwa au huyu mume kuwata? Wajua huu mlango ndio wenye matatizo makubwa, na sababu ya huu mlango ukawa na matatizo makubwa ni kuwa hakuna mtu apendao kusikiliza mada ya talaka. Na mtu lao akamwaga mkewe au mke akamwaga mumewe, mume wangu leo kuna muhadhara, au mke wangu leo kuna muhadhara, mada muhimu. Mada gani? Talaka. Hayo ushapanga kuniata? La, kujua talaka ni nini, ni wakati gani yatuka talaka, yani yapita talaka, ni wakati gani haipiti talaka, ni mtu gani afaa kutoa talaka, ni mtu gani hafai kutoa talaka, ni mtu gani akitoa talaka yazingatiwa, ni mtu gani akitoa talaka haizingatiwi, ni wakati gani ukitoa talaka yakubaliwa, ni wakati gani ukitoa talaka haikubaliwi. Darasa lililopita tulielezea hukumu ya talaka ya mwenye hasira na mlevi, kadhalika na pite, mtu asojitambua na mtu aliyetendeshwa nguvu. Kidogo nataka nirudi tena katika mwenye hasira. Tasarufati zozote, matukio yoyote mwenye hasira akifanya katika sharia za Kiislamu yapita. Ukikasirika ukimvundia mtu kitu chake lazima ulipe. Ukikasirika ukimtukana mtu utatiwa mboko. Ukikasirika ukamwahidi mtu kitu ni lazima utekeleze. Hasira ambayo kwamba haizingatiwi katika sharia, nisikiliza vizuri, ni hasira ambayo lau ukaambiwa kwamba wewe leo umepandwa na hasira ukasema jambo kadhaa, usema la, wallahi mimi sikusema. Manake hata hukumbuki lile ulilo lisema. Tuko hapa tufahamu vizuri, sio utamsikia mtu kwambia ustadh, nimemwata mke wangu lakini nilikuwa na hasira. Ulimwambiaje? Ah, tumekorofishana, nikamwambia basi si mke wangu tena.
Wewe bado wajua? Bado wajua hujui? Hebu tafadhalini kuweni na mimi makini. Mtu amelala. Sisi kuna huita Kiswahili kubobosokwa. Yaani mtu huzungumza usingizini. Je, ule azungumza usingizini ukimwamsha, hey, fulani awe amelala kweli? Si hujifanya tu, amelala kweli. Ukimwamsha, hey, maneno gani hayo semayo? Atakwambia nimesema maneno gani, nimenena maneno gani, nimezungumza nini? Maana hajui amezungumza jambo gani. Lakini wewe ulikasirika ukakusudia kumuata, kisha waja wasema bwana, nililisema kwa hasira. Kama lau mke akwambia umeniata kweli, mmekuata. Mimi sijakwambia mmekuata. Ah, wewe umeniambia mmekuata. Sijasema mimi mmekuata. Yani hajui. Sasa wewe umesema nini? Mimi nimesema nini? Mimi sijui kama mmesema nini. Ah, huyu tutasema amefika katika hadi yani alhadhayan, kuropokwa, yani asema lakini hajui alisemalo. Na kuwa mkweli na Mola wako, wajua usimtunge shekhe wala usitunge familia ukadanganya ukasema nilikuwa hata sielewi. Mungu ajua. Ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu ajua siri na ilositamana ndani ya siri. Kwa hiyo wakati unapozungumza ukasema kwamba mimi nilikuwa hata sijitambui, nilikuwa hata sijielewi, nilikuwa hata sijifahamu, nikamwambia mke wangu nimekuata, maana umejifahamu hukufahamu? Ha? Umefahamu? Kwa hiyo wengi huatana kisha kisingizio nilikuwa. Mwingine atakwambia mimi nina sukari, mimi nina presha, mimi nina kolosta, engeza uwe na ukimwi pia, shauri yako, lakini jitahidi matamshi yako. Hayo maradhi ulionayo sharia haikukupa ruhusa uitamkie uyatakayo. Sharia haikukupa ruhusa kwamba wewe una maradhi, umekuwa kikapu cha maradhi. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya. Lakini unapotamka talaka kumpa mke wako kwa makusudio, wewe umekusudia kwamba kulitamka lile neno la talaka, hasira yako tutakwambia hasira hasara. Kadhalika kutendeshwa nguvu na mke, kutendeshwa nguvu na mzazi, hizi zote. Hata mzazi akakwambia usipomuata mimi si radhi, usipomuata usinite baba, usinite mama. Ukimuata talaka itapita. Ukimuata talaka itapita. Labda utumie ndia, umwambie baba, haya andika wewe, mimi nitatia saini. Au mama, mimi siandiki, kama utaandika wewe mimi nitatia saini. Mwate andike, wewe tia saini, lakini nia yako si kumuata, nia yako nkumridhisha nani? Baba na mama. Imekula kwao. Hiyo maana imekula kwao, yani ile hatuhesabu nini? Ni talaka. Talaka imeandikwa ukatia na saini, lakini wewe lengo lako si kuwata, lengo lako mathalan, hata wewe lao ukamwandikia mke wako barua, mke wangu ukitoka nyumbani ndiyo talaka yako. Lakini kumbe wewe hukumwandikia kwa lengo la kumwata, ni lengo la kumtisha. Nia yako si kumwata, nia yako nini? Kumtisha. Yani utaka kumjua ule mke wako ana jeuri au aogopa. Akitoka ameatikika? La, hakuatikika, kwa sababu wewe hukukusudia kufanya nini? Kumwata. Umekusudia nini? Kumtisha. Lakini talaka yenyewe imekuja kwa nini? Kwa barua. Usitamke kwa kumtisha, mwambie ukitoka ninakuacha. Akitoka, maadamu umetamka, hatuangalii tena nia yako. Talaka ikitamkwa haiangaliwi nia, ila ikiwa lile neno ulolisema lina la wala, na hii tutakuja, yani ni neno lawezekana kwamba ni talaka. Ukitoka usiniulize kheri wala shari.
Wewe kwani wataka kuulizwa shari wewe? Lakini Waswahili mpaka watimize. Kwa hiyo wakati wewe unapokuwa umemwambia mke wako ukitoka usiniulize kheri wala shari, hatusemi hii ni talaka moja kwa moja, tutasema nia yako ilikuwa nini kumwambia vile. Ikiwa nia yako ni talaka, ameatikika. Ikiwa nia yako si talaka, hajaatikika. Kwa hiyo usisingizie, mimi alikuwa hata sitaki mbaba nilazimisha. Alipokulazimisha alishika midomo na ulimi akafanya, mimi kuanzia leo wewe si mke wangu. Hukulazimishwa. Wao wamekwambia fanya. Tumesema kulazimishwa, ima wakushikie kipanga, wakushikie bunduki, wakuambie tutakutumia majambazi, na wajua hakika waweza kulifanya lile wanalosema, na wewe huna ndia ya kuweza kukimbia kwa ile vitisho au ambao kwamba umetishiwa, hapo wewe utakuwa umesameheka. Yaani mtu amekushikia bunduki, muate mke wako, muate tu, mwambie nishamuata, muoe wewe. Lakini wewe asema nkumridhisha yeye, pale talaka haipiti. Na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika jambo lolote ukitendeshwa nguvu, jambo lolote katika sharia ukilazimishwa haipiti, ila jambo moja tu wanazuoni wasema kuzini. Na kuzini amevuliwa ni mwanamume, yani mwanamume hawezi kulazimishwa kuzini. Haiwezekani mwanamume alazimishwa ambiwe lazima uzini. Na nikisema kuzini hapa ni kuingiza tupu ndani ya tupu. Waweza kuteza teza naye, waweza shika shika, lakini ati uisimamishe tupu mpaka ingie, ila ulitaka wewe. Maana hebu niambie kweli, umelazimishwa, kisha ule mwanamke kwa siri akwambia, wajua wewe na mimi nina ukimwi, utaweza kuendelea? Ha? Haiwezekani, kwa sababu matamaniwa unayoyafanya ni wewe. Na hata kuna kisa kimoja cha kuthibitisha kwamba mwanamume yeye ndo aweza yani mwanamume si kama mwanamke. Mwanamke hupokea tu, lakini wewe mwanamume waweza kusimamisha ala ni wewe mwenyewe kwa akili yako. Kuna mwanachuoni mmoja, kiwa sikukosea, ni Zamakhshari. Huyu tashayya alikuwa Shia, na baadhi ya mashia wao husema kwamba mwanadamu yakhluqu af'ala nafsihi. Pale mimi ninapoinua mkono, hichi kitendo cha kuinua mkono nimekifanya mimi mwenyewe, si Mungu ameumba uwezo wa mimi kufanya nini? Kuinua mkono. Muko na mimi hapa? Sisi ahli sunna wal jamaa twasema la, ni Mungu ameumba kudra kwangu mimi ya kuweza kufanya nini? Wao wasema la, ni wewe mwenyewe, kile kitendo umekitengeza ni wewe mwenyewe. Sasa huyu Zamakhshari alitaka kuoa mwanamke. Alipokwenda kuposa, babake yule mwanamke akasema, mimi simkatai sababu ni mwanachuoni, lakini yeye ana itikadi potofu kwangu mimi, itikadi za Kishia. Ule binti ambaye kwamba alikuwa anataka kuolewa akamwambia, kwani yuaitakidi mfano itikadi gani? Akamwambia katika itikadi zao husema kwamba al-insan yakhluqu af'ala nafsihi, binadamu huumba pale mimi ninapokukata tunda, pale ninapochukua kitu, pale ninapojikuna, pale ninapojishika, ni mimi nimeumba kile kitendo cha kufanya, si uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba umepita kwangu mimi nikaweza kufanya lile. Akamwambia baba, ikiwa ni hilo ni atia mimi na insha Allah taala biidhnillah atarudi kwenye ndia sawa. Basi akaozeshwa. Walipoozeshwa siku hiyo, wametembea kwenye bustani, ule mwanamke akakata tufaha, akamwambia, akawamuuliza, mimi huku kukata tufaha ni mimi nimekiumba hichi kitendo cha kukata au ni uwezo wa Mungu amenipa mimi uwezo wa kuweza mimi nkate? Akamwambia la, ni wewe mwenyewe. Oh, sawa. Kwa nini? Asema mwanadamu vitendo vyake yeye mwenyewe anavyovitengeza ni yeye mwenyewe. Sawa. Mwanamke anaye kwa zombo, wakaenda zao chumbani, katika ile sakata sakata ya vayua tena ya mume na mke, yallah kaswali Raka mbili za mwanzo zile, swali tena raka mbili, akaongeza raka mbili. Mwanamume sasa taabani sasa. Mke umwambia bwana, tuongeze tena raka mbili. Mume akajitahidi tahidi akazipata za kina kulu Allahu na inna atainaka fupi. Taabani, imechoka, hawezi tena kusimama kuswali raka ndefu. Kimaliza hizo taabani, ataka kulala. Mke akamwambia tafadhali, na kuomba kwa hisani yako hata raka moja ya witri. Amwambia asiwezi tena. Tafadhali, amwambia basi hata nusu witri nataka, hata kama haina rukuu haina sujudu, kisimamo tu usome Fatiha. Ule fahali umwambia siwezi. Kamwambia si nyinyi usema kwamba mwanadamu huumba vitendo ye mwenyewe ndo aviumbao, basi umba sasa, simamisha. Yataka ujue kwamba ni kudra ya nani? Kama ni wewe, haya simamisha sasa uendelee. Ingekuwa watu hawanunui dawa, si kila mwana kufanya yeye mwenyewe, haya. Lakini wewe toka pale nde tukua mai ya rangi ya buluu buluu, tuseme haya ndo yenyewe haya kwa ile shughuli, kila mmoja atanunua. Maanake siku hizi mashtaka mengi ni hapo, na kila mmoja hupigania hapo. Wewe mwambie ona, wewe hela simama na dawa pale, useme hii dawa ukinwa wewe utamtaja Mwenyezi Mungu usiku mzima huchoki. Watu wakwambia sina haja. Lakini nena hii ukilala na mkeo hutosinzia kabisa, gari haisizi, itapanda milima over Scania. Mwambia hiyo ndo nitakayo. Bwana alipoona mke amemkazania vile, akamuelezea akasema kweli, a'udhu billah. Akarudi na ile fikra yake, akaona kwamba khalas, kweli kwamba mwanadamu haumbi yeye mwenyewe vitendo vyake, bali ni kudra ya Mwenyezi Mungu ambao anaiweka kwa mwanadamu aweze kufanya, na ile kudra ikiwa haikuja huwezi hata ukafanya nini. Kwa hiyo mwanamume hawezi kudai kusema nilikuwa sitaki nalazimishwa. Hakuna kulazimishwa. Haiwezekani wewe ulazimishwe kufanya tendo la zinaa. Lakini mwanamke yawezekana, kwa sababu mwanamke hana ikhtiari. Akishikwa kinguvu jamaa watamuingilia, lakini mwanamume ati ameshikwa kinguvu fanya, huwa na yeye pia alikuwa hataka kitambo, lakini ikiwa hataki, mimi nimekupa dalili hiyo. Wallahi mwanamke awe akivua ile nguo ya juu, nguo ya ndani imeandikwa nina ukimwi, ule namba ya mwisho, utakurubia wewe pale? Hakuna atakaye kukurubia. Utanena haswa, mimi sifai lolote, mimi sina udhu, siwezi kuswali hata nusu rakaa. Kwa hiyo kutendeshwa nguvu katika talaka yawezekana ikipatikana zile sharuti, na tulielezea kule nyuma. Sasa katika nguzo ya pili ya talaka tulizungumza ni kukusudia ile talaka, yani uitamke. Na katika kutamka kuna kutamka matamshi ambayo kwamba hayaangaliwi lengo lake, tutakuja kuyaelezea. Dhihaka katika talaka tulisema hakuna anayefanya dhihaka yoyote katika talaka haitukuliwi ni dhihaka, bali itatukuliwa ni kweli. Bal sikiza vizuri, lau kuna mwanamke kwenye giza ukamuuliza, we nani? Ni mimi mke wako. Mke wangu? Kama ni mke wangu mmekuwata. Kumbe kweli. Ndio utajua maana ya kweli. Wewe ulikuwa huna hakika, lakini kumbe mahala ulipo, kumbe hakika ni nani? Ni yeye. Yeye uko kwenye giza. We nani wewe ulioko huko? Mimi. Mimi nani? Maana hii Mtume swalla sallam alikataa neno la mimi. Neno la mimi Mtume alilikataa. Siku moja alikuja mtu kwa Mtume swalla sallam akagonga mlango. Mtume swalla sallam akamuuliza nani? Akasema ni mimi. Mtume akamuuliza waman lastu ana, nani ambaye si mimi? Kila mmoja ni mimi. Sema fulani bin fulani, lakini sio wewe. Halo, nani? Mimi. Mimi nani? Nani asoitwa mimi? Sema mimi Izudin bin Alwi. Tukujue jina lako.
Sasa wewe umemuuliza mwanamke uko kwenye giza, yule mwanamke akwambia mimi mke wako, kama ni mke wangu basi nishakuata. Ah, mume wangu kwa kosa gani? Ah, sikujua kama ni wewe. Ashaatika. Sababu talaka haina dhihaka ndani yake. Sasa sema lakini hakujua, yani kwa sababu asli wewe hufai kumwata asokuwa wako, wafaa kumwata aliyekuwa ni wako. Ila ikiwa yule uliomkhutubu si wako, hapo haitopita. Lakini lau ukasema lau wewe ndiye mke wangu basi nimekuata, ameatikika. Angalia kwamba talaka iko seriously. Lau ukamkhutubu fulani ukamwita we fulani, jina la mke wako ukamwita, mathalan jina la mke wako aitwa nani? Mathalan jina fulani. Ukimuita lile jina la ule mke wako ukamwambia fulani mmekuata, ikawasie, lakini umetaja nini? Jina, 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 ameatikika. Jina we fulani wamuita kwa jina lake, ameatikika. Kinyume, umemshiria mke wako lakini ukamwita jina lingine, jina lilotoka ni jingine. Wenyewe katika kaida husema al-ishara aqwa min al-ism, kushiria kuna nguvu zaidi kuliko kutaja jina. Mimi nikikwambia mpe Hashim, Hashimu ni huyu hapa, lakini mimi nikashiria yule, mpe Hashim, hufai kumpa huyu, mpe yule, sababu ishara ina nguvu kuliko kutaja jina. Kawaida mtu huweza kukosea jina, lakini hawezi kukosea kufanya nini? Kushiria. Tuko hapa, mimi naweza kukosea jina, lakini si kawaida mtu kukosea ishara, ishara akasema mwezi ule, mwezi ule, aweza kunena mathalan viatu vile, aweza kukosea cha chini akakishiria yu, lakini hawezi kushiri. Yeye alikuwa anataka kile kile cha juu, lakini amekipa jina silo. Yeye alikuwa anataka kusema mwezi, amesema viatu, lakini sisi tutasema ni yule aliyoshiria. Tumefahamu ishara ina nguvu. Sasa ukimshiria mke wako lakini jina ukampa silo la mke wako, tutakwambia umemuata, kwa sababu ishara ina nguvu kushinda kutaja jina. Kadhalika talaka almukhtiu lisanahu, mtu amekosea jina, badala ya kutaka kumwambia nimekupa, nishakupa mimi, kwamba nishakuata mimi, lakini yeye alikuwa hakusudii kumwambia nishakuata, amekusudia. Wajua kuna tofauti hii yaitwa Kiarabu yaitwa sabqul lisan. Sabqul lisan ni kulisema neno sio ulikuwa hutaki kulisema, wewe wataka kusema lakini hutaki kulisema. Na tofauti ya dhihaka, dhihaka ni kuwa wewe umekusudia kulisema lile neno lakini hukutukulia serious. Tumefahamu? Wakati ukimwambia mke wako nimekuata kwa dhihaka, ameatikika. Lakini ukimwambia nimekuata, ulikuwa hukukusudia kumwambia nimekuata, nimekupa. Wataka kumwambia nimekupa, wallahi mke wangu nimekupa, badala ya kusema wallahi nimekupa, ukasema wallahi nimekuata. Hakuna cha haijapita. Ikiwa kule kusema nimekuata ni ulimi tu umetetea, umeteleza ulimi, wewe hukukusudia lile neno, neno uliokuwa umekusudia ni neno lingine, hapa haipiti. Lakini lau ukasema nimekuata, ukawa wewe wasema umekusudia kusema nimekuata, lakini sikukusudia kumuata kwamba ni serious, nafanya na yeye nini jokes, ameatikika. Tumefahamu hapa tofauti jamanini? Tumefahamu hapa tofauti ya kwanza. Wa kwanza amesema wote wawili wamesema nimekuata, lakini huyu amesema nimekuata ndhihaka, akatukulia ndhihaka, ameatikika. Wa pili amesema nimekuata, hakukusudia lile neno nimekuata, limemtoka hilo, yeye alikuwa anataka kulisema neno lingine, Hapa hajaatikika. Kwa nini hajaatikika? Kwa sababu hakulikusudia lile tamshi, haswa lile tamshi kulitamka hajakusudia. Yule wa kwanza amekusudia tamshi, lakini kutamka kwenyewe yeye ametukulia ni dhihaka tu. Si dhihaka tu, hakuna cha dhihaka. Nguzo ya tatu, nani ambaye kwamba afaa kuwatwa? Ni mke. Mke ndio afae kuwatwa, na tukimzungumza mke ni aliyekuwa ndani ya ndoa, ambaye hujamuoa kwa jamhuri ya wanazuoni. Yani ukamwambia mwanamke, mimi nikikuoa mmeshakuwata kabisa, au utakapokuwa mke wangu basi nishakuwata. Haiwi. Utakapokuwa mke wangu, yani nitakapokukuoa basi ninakuwata, haiwi. Lazima yule ambaye kwamba astahiki kupewa talaka awe ni mke wako, ushafunga naye ndoa. Au hata kama umemuata talaka moja au talaka mbili, yafaa kumuingia tena talaka. Mathalan, mtu amemuata mke wake talaka, mke akaja akamwambia, mume wangu rudi nyuma, hebu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu piga audhu billahi, turudiane, tulee watoto. Manake ukimsikia mtu husema namna hiyo, ukimsikia mume humwambia mke, mke humwambia mume, si turudiane tulee watoto, manake mimi na wewe si muhimu tena, muhimu nani? Waswahili hukwambia lilioko moyoni ulimi hujepa. Manake angekwambia mke wangu, si turudiane tuendeleze mapenzi. Kwa nini iwe watoto ndo watawafanya mukae pamoja, si mapenzi? Jamanini, tufahamuni hichi Kiswahili. Twatoka mbali mimi na wewe, tuna na watoto, turudi tulee watoto. Manake mimi na wewe si mapenzi tena, yatuwekao nini? Ni watoto, kulea tu. Na ndio kaona miskini wengi hunyanyaswa sasa hivi kwa kupitia watoto. Ukamsikia mwanamke, mmemvumilia, namvumilia kwa ajili ya watoto. Kwa nini umvumilie kwa ajili ya watoto? Watoto upata tabu ikiwa hawana, wakiwa na baba na mama mambo kazi. Je, wakiwa na baba tu? Je, wakiwa na mama tu? La, ni kweli, ni uzuri, ni jambo muhimu, lakini tuweni na itikadi, tuweni na itikadi. Juhudi yako sio ile yao. Nabii Allahi Nuh alijitahidi sana, mwishowe mwanawe alikuwa nani? Nabii Allahi Nuh alijitahidi sana sana sana. Nabii Allahi Ibrahim hakumlea kamwe Nabii Allah Ismail, aliwawata inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, aliwawata Hajara na Nabii Allah Ismail akawata Maka, yeye hoyo kashika ndia. Hajara, we hutuata hapa peke yetu, hakuna chochote. Akamwambia ndivyo nilivyoambiwa. Hajara akamwambia Allahu amarak, Mungu ndo amekuamrisha. Akamwambia Allahu amarani, Mungu ndo ameniamrisha. Akamwambia falan yudhayyana Allah, ikiwa Mungu amekuamrisha tuate hapa, hatutoata patupu, nenda. Hakumlea. Lakini angalia Nabii Allah Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeoteshwa hukutinda. Umeoteshwa, basi kesho utaniota hunila nyama. Lakini la, ya abati fa'al ma tumar, hakumwambia mimi nimeamrishwa nkutinde, mimi nimeota tu. Inni ara fil manami anni adhbah, mimi ara, naona katika usingizi kwamba mimi nakutinda. Huyu amwambia ya abati fa'al ma tumar, hakumwambia ya abati dhbahni, nitinde. Kama kuna zaidi ya kunitinda, manake mwanzo unikate mikono, unikate vidole, unikate kiwi, unikate bega, unitoe kiungo kiungo kimoja kimoja mpaka mwisho ndo unitinde, pia fanya. Huyu alolelewa huku amwambia babake, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, we nenda, achana na mimi, nitapanda jabalini, we ingia wewe kwenye jahazi. Ha, mwanangu, Ya bunayya arkab maana, panda na mimi uokoke. Ha, sitaki. Huyu ambaye hakulelewa, ifal ma tumar. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuelezee matukio kama haya? Kutuonesha kwamba si ulezi wako ndio mfanyao kijana atopokwe, ni taufiki ya nani? Na leo kuna wengi huzengewa waliowalea hawajulikani, na kuna wengi wamelelewa hawana lolote lilokuwa, ndio wamezidi kuharibika. Mekuwa dendre na limeingia na nini na mtoki. Kwa hiyo nasallallahu salama taala. Sasa wewe usinyanyasike kwa kisingizo ati nani watoto. Wajua, niwaambie kitu kimoja, wengi hawajui katika ilmu tarbia. Wakati wewe umekaa na mkeo hamuna mapenzi ya ilobaki ni kwamba wewe ni hamu yako watoto na yeye ni hamu yenu watoto. Wale watoto ndo huumia kisaikolojikal kwa kuona kwamba hawaoni ile relationship itakiwao hakika baina ya mama na nani na baba. Ni afadhali la ule baba angekuwa kando au mama akawa kando, tungetarajia mazuri zaidi kuliko nyinyi kuketi pamoja na kumbe hamuna, nyoyo zenu si moja, hakuna tena mapenzi. Na hii ndiyo kadhia ya wengi utawasikia, hii ndiyo hakika. Nimenena naye mume wangu, nimezungumza naye sana, mmesema naye sana, turudi tulee watoto. Kwani wewe na yeye, wewe humuhitaji tena yeye? Wewe wamtaka yeye kwa ajili ya watoto. Na huyu naye pia akisema sema nimefikiria sana wale watoto wataumia. Yaani watoto wataumia, wewe huumii kwa kumkosa mkeo. Hii ndio waki. Ikiwa lam tatafattan biha fatafattan biha, ikiwa bado hujaitambua ielewe. Wewe rudi kwa ajili ya mke wako na yeye arudi kwa ajili ya mume wake. Siwezi mimi kuishi bila yeye. Lakini mimi lao si hawa watoto. Ni leo ningekuwa nimemtilia na wawili kwa yu. La haula wala quwwata. Sasa na sisi tumeambiwa bwana kwamba ndoa yatakiwa mapenzi. Kitu cha kwanza mapenzi. Tazawwajul waludal waduda. Kuoa ni kulewa munaopendana. Kwa hiyo mwanamke ukimwata talaka moja, talaka ya pili yamfikia. Ukimwambia tu mume wangu turudi, nimekuongeza ya pili. Sema mimi hata hii ya kwanza sijamaliza, mlilia choyo hengezwa. Ni talaka ya pili ile. Basi mume wangu nisamehe, basi sitokwambia tena. Ya tatu nimekuongeza tena. Hata kama ni hapo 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 hapo, mwambia khalas, zimekwisha tatu sasa. Ndo tatizo. Kwa hiyo ambaye afaa kuwatwa ni mke na ambaye afaa kuwata ni mume, ila ikiwa ule mke umemuata talaka kabla ya kumuingilia mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'taddunaha, mukiwawata wanawake kabla hamujawaingilia. Min qabli an tamassuhunna, almasi hapa kwa maana ya kuingilia, na ndio Imam Shafi akaitukua Imamu Abi Hanifa wakasema kuvunda udhu kule nyuma tulielezea kwamba makusudiwa sikugusa ni kuingilia kwa ajili ya aya hii. Mwanamke ikiwa hujamuingilia, hata kama mmeteza matezo mengine yoyote, kila aina ya matezo utayayua wewe, matezo kama nzamuni, kama nzefe, kama shauri yako, kama huyayui si yako haya maudhui. Mumeteza kila aina matezo, lakini bado kufanya nini? Kuingiliana, kulala. Kulala wajua maana kulala, kama kulala wewe wajua kama huyu, shauri yako. Kwa hiyo yule mke ukimuata pale pale aweza kuja mume akamuoa. Yaani mathalan wewe umemuoa mke, uko kwenye ada yake, bila shaka hutoweza kumuingilia, lakini mkawa mna matezo, kwani ikiwa barabara na matope si utasafiri kwa ndege? Ikiwa unazo senti na ni hodari kupanda ndege, wengine kupanda ndege watatapika. Sasa wewe ukawa wasafiri safari nyingine ambazo zafaa, wangojea siku afanye nini? Atahirike. Haya, tahirike ile kesho tahirika, mkakorofishana, Kukorofishana ikafika kule kukorofishana kwenu, talaka moja kwa moja. Ukimuata huna nafasi ya kumregelea, huna nafasi ya kumregelea, huna nafasi ya kumuoa tena. Khalas. Huna nafasi ya kumregelea, nafasi iliyoko huna nafasi ya kumregelea, huna nafasi ya kumpa tena talaka ile ile moja tosha, kwa sababu ile ni bainuna tusughra. Sasa ukiwa pole mke wangu, hakuna pole, wanitaka tena, nipe mahari tena upya, kwanza posa mpya, mahari mapya, nikaha mpya, kwa sababu umemwata kabla ya kufanya nini? Kulala na yeye. Na mwingine pia aweza akaja akamuoa. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye kwamba umemwata kabla ya kumuingilia, huwezi kumpa juu yake, huwezi tena kumpa talaka nyingine. Tupo hapa. Mwingine ambaye kwamba huwezi kumpa talaka ni mwanamke talaka ameinunua. Talaka amefanya nini? Yaani mwanamke akakwambia, mume wangu, tumeishi siku nyingi, mimi naona mimi si mzazi wako na wewe si mzazi wangu. Yaani mimi na wewe ninavyoona hatukuandikiwa tuzalishane. Kwa hiyo wewe naona hujafikiria jambo la kuniata, lakini mimi naomba uniate. Wewe ukaoe mwingine na mimi pengine, wala usiwe na haja, ushapata mwingine, usiulize masala mingi. Nimekwambia kwa lugha nzuri muate. Sasa wewe ukamwambia mimi sikuati, ukitaka nikuate niregeshee kitanda, niregeshee kabati, niregeshee. Manake ukifikiria kitanda mmekitoa, kiwanda nchangu, kende kutezewa mechi na mwingine, sitaki, nipe mwenyewe kitanda changu. Kwani kikitezewa ndo itakuwa ni wewe? Wewe ukaenda kwingine huko hata utaiwa kama utezewa mechi, sina utakuwa kuteza kwenye kitanda kingine. Badilisha na wewe, pengine kitanda kingine utazaa. Kama hichi ni 5 by 6, sasa tukua 6 by 6. 6 by 6 engeza 8 by 6. Engeza. Sasa wewe ukamwambia mke wataka talaka, itakubidi ufanye nini? Uinunue. Mke akakwambia tayari, ukamwambia ukiniregeshea kitanda changu ndio talaka yako. Yule mke akakuregeshea kile kitanda. Ameatikika hakuatikika? Ameatikika hakuatikika? Ameatikika. Mashallah, walioko kwenye mitandao wawajibu, lakini siwaoni. Sasa ameatikika. Je, waweza kumwata tena talaka nyingine? La, ile ile yaitwa talaka khulu. Basi huwezi tena kumwongezea. Kwa sababu gani? Sababu wewe huwezi kumregelea. Mwanamke wezao tena kumpa talaka ni yule ambaye kwamba waweza kufanya nini? Kumregelea. Huyu huwezi tena kumregelea. Lilobakia wewe na yeye waweza kumuoa. Mathalan akarudi nyuma, basi mume wangu mimi kweli nimekuregeshea, tumeatana, lakini naona siwezi kuishi bila wewe. Basi nishakuregelea. Hakuna nishakuregelea. Lazima idhini mpya, mahari mapya, nikaha mpya. Hata kama hayamaliza eda, kwa sababu lile eda ni la nani? Ha? Langu. Niambia nini langu, lakini si mimi niloata, ni lenu. Eda ni lenu, si mimi. Mimi si hawata, wala Mungu asinijalie kuata. Sasa maadamu lile eda lanasibishwa kwako wewe, umeruhusiwa wewe waweza kumuoa. Na huyu ndo mwanamke ambaye aweza kuolewa akiwa ndani ya nini? Eda. Kawaida mwanamke hafai kuolewa akiwa ndani ya eda ila wanawake wawili. Mwanamke alofisahi ndoa, mwanamke amekwenda akakushtakia kadhi, huyu hanilishi, ikathubutu kwa wewe humlishi, kadhi ataifisahi ile ndoa. Ule mwanamke ataketi eda, lazima aketi eda, hata kama alikuwa kwa hamujakutana miaka 10, hata miaka 20 hamjakutana, lakini ilikuwa hujamuata. Ukimuata lazima afanye nini? Akaeda. Sasa kwenye lile eda, wewe waweza kwenda kumuoa wewe tu ambaye kwamba eda lanasibishwa kwa nani? Kwako. Na saa ingine kuna eda lanasibishwa kwako na hufai kumuoa. Sikiza uzuri, si kila eda linasibishwa na wewe wafaa kufanya nini? Kumuoa. Mfano, wewe umemuoa mwanamke baada ya kupitishwa, baada ya kuwa habari imepita ya kuwa mume wake amekufa au mume wake amepotea baharini hakupatikana tena. Mwanamke ameketi mpaka hukumu ikatoka kwa wale wanaojua kwamba huyu sasa haiwezekani tena kuwa uko hai.
Basi akaambia yule mwanamke keti eda la kufiliwa, akaketi. Akaketi mpaka alipomaliza eda akaolewa. Tuko na mimi hapa? Ameolewa kwamba mume wake amefanya nini? Amekufa. Kufa kwenyewe kwa kupotea, hatukuna alomuona amekufa. Wewe umemuoa siku hiyo ukiashibu umuona live live ule mume. Ah, wewe si umekufa? Mimi basi mimi kama nimekufa wadirika nao huwa maiti, na wewe pia umekufa. Umewahi kumwona mtu kwa hai kadirikana nalo kufa? Kama mimi nimekufa na wewe maana yake umefanya nini? Wakuta nao maiti na walokuwa hai kutana wao kwa wao. Ah. Amekuwa haisi anene nini? Sasa fikira yake unena chom. Manake mujarradi wa kujua tu kwamba huyu mume hakufa, automatically ile ndoa yako ishakuwa nini? Cancelled. Automatically ishatanguka. Hakuna haja kwa basi mwanzo tuende kwa, hakuna kadhi, haihitaji kadhi, automatical. Tumefahamu hapa? Umemuoa mwanamke, mwanamke kama ule kuolewa kwenyewe ni kwamba alikuwa amekaa eda la kuwa mumewe amekufa, kumbe mumewe hakufa, miskini, lishikwa kapotezwa huko au alipotea baharini, mezuka, mkewe meshaolewa. Akia tu akigonga nyumba, ukifungua mlango, salamu alaikum, salam, nani mwenzangu? Nani mwenzangu? Mimi nikuulize wewe, nani mwenzangu? Ah, utaniulizaje bwana, hapa kwangu, hapa kwa mke wangu. Amekuwa nani mke wako usipokuwa na adabu we? Miskini hayayui yule mwanamume toka baharini huko uya. Au kwa mujarrad yule mume akipata simu akampigia yule mkewe, salamu alaikum, salam, nani mwenzangu? Ah, yani umenisahau namna hiyo, hata sauti yangu huitambui mke wangu. Nani? Mimi mume wako fulani. Toba, hakuna toba. Mwambie tu huyu mume, bwana samahani, haya bismillah, ndakazenge nyumba uketi. Kiye, mimi sifai tena kuwa mkeo, mimi si mke wako tena. Kwa nini sijakuata? Sio kwa hujaniata, ndoa yetu ishavunjika. Kwa sababu ule mume hakuniata mimi, ule mume alifanya nini? Alipotea. Sasa na wewe mume ukija usivurumishe tu ukamwambia, ah, mke wangu siku nyingi niko mashamba mmekula dharubu, kwa hiyo yeo inshallah nataka angalau masaji. Subiri, subiri. Subiri huyu mwanzo akaeda. Sasa huyu mwanamke atakaeda kwa mume upi? Huyu aliokuwa amemuoa mara pili, au sio? Je, sasa huyu mume aliomuoa mara pili eda lanasibishwa kwake, afaa kumuoa? La. Huyu wakaa ili tupate kujua kama kuna mimba, tujue hii mimba ni ya nani, wa huyu wa pili. Sasa mambo, kazi iko wewe ukija ukakuta ana na mimba, utasubiri paka izae ndio wewe upate kulala naye? Ufai kumgusa kabisa. Wewe keti kwenu mpaka huyu azae. Na wewe mume uliotia mimba, shukuru, si haba. Mungu amekupa ofa ukapata mahala ukatia mimba. Na ufai kumwambia basi niregeshea tandra zangu nini nini. La, kwa nini wewe kwenda kuibahatishia hapa? Maana pale bahati nasibu ulihudhuria mazishi yake. Usiende ukaiolea mke ambaye kwamba mumewe amepotea tu. Ile bahati nasibu, kuna kupata, kuna na kupatwa. Sasa wewe umepatwa wewe mwenyewe, umemjengea nyumba na umemwandikia tena, andika hii nyumba ni ya mke wangu kipenzi wa maisha milele daima. Hakuna cha daima. Hakuna daima. Haya masala hupatikana jamanini, si masala ya kuelezana tu msikitini tunataka kutekeshana. La, ni masala ikiwa wewe huyayui yamewahi kutokea, yamewahi kutokea. Kwa hiyo huyu ana eda, lakini mwenye eda hafai kumuoa. Kwa hiyo mwenye eda hafai kuoa ni eda la kufisahi na eda la talaka khuluu. Talaka khuluu, yule mwenye eda ndo afaa, mwingine yote mpaka amsubiri amalize eda. Haya, sasa saa ingine kuna watu, wallahi sisi wanaume jamanini, Mwenye kuwatwa ni mke. Wewe umwambie tu mke wangu mmekuata, lakini kuna wengine hawataki, hawataki kwenda mbali. Mkono wako nimeuata. Sasa wewe ukwata mikono, sasa unataka ustarehe na mwanamke awe mkono uliouata. Yaani yeye hataji mke, ataja fungu katika yule mke. Hukumu yake ni nini? Lao tufaradhie mtu akamwambia mke wake, mimi nimeyawata kifua chako nimekiata. Mawele, barawa huita mawele, nimewata. Au mwambie mtu nyele zako nimeziata, au mwambie mtu kiuno chako nimekiata. Hukumu yake, ikiwa ametaja kitu ambacho kwamba kile kitu hawezi kuishi bila kile, hii ni kwa bitifaqi ulama. Ikiwa ametaja kitu ambacho kwamba aweza, kama hiyo mkono, mtu aweza kuishi bila mkono, guu, jamhuri ya wanazuoni wasema itapita talaka. Abi Hanifa kwake haipiti, ila akikusudia irada dhikrul juz'i bi iradatil kulli. Wewe wataja kitu kidogo, lakini wakusudia yeye mzima. Katika elimu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyonena, yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, hujalia vidole vyao. Waweza kukitia kidole chote kwenye sikio? Ha? Waweza kukitia kidole chote, lakini utatia juzu, yani kipande katika kidole. Mungu ametaja kidole kizima, lakini makusudiwa ni sehemu maalumu katika. Sasa hii yaitwa dhikrul kulli bi iradatil juz'i. Wataja kitu kizima, lakini makusudiwa ni kitu kidogo. Na kuna kinyume, wataja kitu kidogo, makusudiwa ni yeye mzima. Mimi nimeziata nyele zako, kwa makusudiwa nimeziata nyele na mwenye nyele. Nimeata kifua chako, nimekiata kifua na mwenye kifua. Sasa mwanamume sasa, sisi wanaume ndo huambia wanawake nimekuata. Yeye mwanamume aseme mimi nimeatika kwako wewe, si mume wako. Umeona vice versa? Badala umwambie nimekuata wewe si mke wangu, akwambia mimi nimejiata si mume wako tena. Tuko hapa na mimi? Bado hapa. Hafidh huko au lele? Badala ya mume amwambie mke nimekuata wewe si mke wangu tena. Mimi nimejiata kwako wewe si mume wako tena. Huwa aslan, mimi mara nyingi husema kawaida, wewe umepewa tu nafasi ya kuata, lakini ukimuata mwanamke jua hakika na yeye amekuata. Tuko hapa? Wewe pale mwambie hapo mke wako nimekuata, ni maana na yeye pia amefanya nini? Amekuata. Na kila limpatalo yeye la kupata wewe, usiseme kama atapata mume tena, na wewe kama utapata tena mke. Manake ule mke akitaka kuolewa watu huuliza aliatwa kwa sababu gani, na wewe ukitaka kuoa hutaulizwa uliata kwa sababu gani. Shughuli ile ile impatao yeye ndio kupatao. Kwa hiyo kila anayewata na yeye amefanywa nini? Wewe usione umemuata mwendani wako, jua na yeye pia amekuata wewe. Sijipangilie tu, mwatilia mbali na yeye pia amekuatilia mbali. Kwa hiyo mume achana, wewe na yeye mumeachana, wewe umemuata na yeye. Sasa wewe katika kwenda kuata, badala ya kutumia lugha itumikayo ukasema nimekuata mke wangu, ukasema mimi nimekuata si mume wako, yani mimi nimejiata kwako wewe. Nini hukumu yake hini? Akiwa amekusudia ile kumwambia kwa neno lile, asli ni wewe umwate yeye, sio wewe uatike kwake yeye. Asli ni wewe umwambie wewe si mke wangu, mimi nimekuata. Lakini nene wewe umeniata mimi, yani hii lugha hii ni wewe umeniata. Tuko aatae nani? Aatae nani? Mke kazi yake nkufanya nini?
Kuwatwa. Sasa wewe umwambie mke, wewe mke wangu, kuanzia leo wewe umeniata. Tuko kunao lugha hii hutumika? Manake hata ule mume tuane nao huyu ameolewa, lakini kwenye kuata hamwambii haya sasa na wewe niata. Kweli uzunguni zile sharia za kitaghuti wanaume ndo huatwa, si ndio? Si wanawake ndo watoao talaka? Au nimesema makosa? Mimi siziui. Hakuna ziwao pia hapa, si haba. Abu Firdaus uziui? Ehe, rafiki yangu amekuja leo huyu, tusaidie. Hizi sheria za kanuni hizi za kizungu, nyie hakuna elewao. Usikia mwanamke tu hukupa talaka. Ha? Ni wao watoao kote kote, yani mwanamke ana khiari na mume ana khiari, na kuoa pia, kuoa yeye pia ana khiari ya kuoe. Basi wametuonea. Wangekuwa pia kuna mahari ya khiari, mara atoe yeye, mara ntoe mimi. Sasa mimi ntoe mimi tukisha talaka ni ate yeye, haiendi, utaruka ngumi mpaka alfajiri. Sasa wewe utumie lugha ambayo haitumiki, umwambie mke wangu umeniata talaka tatu. Ha! Mke wako amekuata wewe, wewe umwate yeye. Sasa mume akitumia lugha hii, jamani nisikizeni vizuri, mume ametumia lugha mke wangu wewe ndo umeniata mimi. Ikiwa mume kwa maneno yale makusudiwa yake ni kwamba wewe umeniata, maana mimi si mume wako tena, hiyo ni talaka. Tuko hapa. Kule mume kusema mke wangu umeniata, mimi si mume wako, ikiwa kukusudia vile wewe umeniata kwamba mimi nakusudia kukwambia kwamba mimi si mume wako tena, nimekuata. Yani kutamka amelitamka kinyume, lakini malengo ameyakusudia kwamba yeye ndo amemwata mke, imepita talaka. Haya, tuingie mahala papia sasa. Taaliqu talaq. Talaka kuna munajjaz na muallaq. Talaka kuna ile talaka ya hapo kwa hapo, nimekuata, si mke wangu tena, si mume wako tena, hii yaitwa talaka munajjaz, yani umeipitisha hapo kwa hapo. La, sasa kuna talaka nyingine yaitwa talakun muallaq, talaka ya kufungamanishwa na jambo, kwa maana yani ukitoka wewe si mke wangu, ina maana mpaka afanye nini? Mpaka afanye nini? Atoke. Hii yaitwa talak muallaq, yani talaka imefungamanishwa na jambo fulani. Ni kama ile trela hufungamanishwa na ile bogi, hufungamanishwa na kitwa. Kile kitwa kikisimama nayo usimama, kikienda nayo lo huenda. Sasa hii talaka haipatikani mpaka lipatikane lile mashrutu, huitwa mashrutu. Yani ukitoka, ukizungumza na fulani si mke wangu, akizungumza sawa, amezungumza kwa makusudiwa au hakuzungumza kwa makusudiwa. Ukiingia Facebook si mke wangu, ukiingia WhatsApp si mke wangu. Na hapa sasa hii darasa hii ndo ngumu, manake kuna matamshi ukiyatamka hukaririka. Mfano, kila ukitoka si mke wangu. Akitoka mara kwanza, ha? Akitoka mara pili, akitoka mara tatu. Nilisema mara moja tu, lakini tamko ulilolitumia lenyewe lajifanya nini? Lajirinyu. Kama umwambie mke wako kila nikikuata basi nimekuata, kisha umwambie nimekuata. Sasa umemuata, ameatikika na talaka nyingine kwa sababu umemwambia kila nikikuata na nimekuata na nyingine. Hoyo moya kwa moya humalizika tatu, kwa sababu ya kwanza ni ile ulomwambia nimekuata, ya pili ni kwamba ulisema kila nikikuata talaka basi kuna talaka nyingine yaja, ya tatu ni kwamba umemwambia kila ukipata talaka talaka. Unaona? Subhanallah. Umekwambia mlango wa talaka mlango mzito sana. Sasa ima waweza kufungamanisha na kitu kufanya we mwenyewe, na hii mara nyingi mimi huwapa wanawake Suluhisho, ikiwa mume kweli hakutaka, bwana mume wangu wewe huvuta bangi, wallahi mimi sivuti. Haya, niambie mwenyewe, ni wakati wowote nitakapovuta bangi ndio talaka yangu. Atamke mume, nikivuta bangi wakati wowote ndio talaka yako. Ujue mume hukumuondosha mke ndiani, ukenda ukivuta bangi ashatikika, ashatikika. Mambo akwambie, niambie wakati wowote ukioa ndio talaka yangu. La haula wala. Au mume atakufanya na wewe kitendo kibaya. Kuna waume wengine Mungu amewaonda hawatibiki mpaka wafanye na kitendo kibaya. Mungu amekuwekea mahala pazuri, mahala patamu, mahala paraha, wewe hutibiki mpaka ndio kaingia kwenye matope na manini, ndio kafanywa na presheni za mikoyo. Subhanallah. Sasa mke kila kimnasihi mumewe hasikii, mwambie ni manake kuna waume wengine ukwambia basi sifanyi tena mke wangu, kisha ukwambia ni ibilisi. Ibilisi wewe ni ibilisi? Kwani mimi nimeolewa na ibilisi, nimeolewa na wewe? Humsingizia tu huyo ibilisi, ulionioa ni wewe, wewe ukanena ni ibilisi. Ha, sasa hoyo ibilisi nena namna hii. Wakati wowote ukitaka kuniingilia mahala ambapo sipo ndio talaka yangu. Mwate sasa ibilisi naye utakwenda nayo talaka, wewe na ibilisi wako mtagawanyiana sasa. Hakuna masala ya ibilisi, na haifai mume kumtui mke kumtui mume katika hili. Mume wako atakukuingilia sehemu haisihi, unena mume wangu. Wengine tena bwana wasipokuwa na haya humwambia basi usiponikubalia mimi nitakwenda kuzengea wengine. Nenda kazengee, shauri yako, usitapata wewe maradhi huko. Mwambie tu kiwa utakwenda kuzengea hayo, basi mimi ni hata sababu sendo kapata maradhi ukaya kunidhulumu na mimi huko. Na hapo kutaka talaka si makosa. Halina haya mume, lazima kwa upe na sallallahu salama wa taala afya. Ni uibilisi tu, uibilisi tu basi. Kwa hiyo hili ni moja katika tishio ya kumtishia. Sasa wewe unapoifungamanisha talaka na jambo, ile talaka huwa yasubiri tu lile jambo lipatikane. Sasa kuna matamshi ukiyatamka yataka ala alfawr, pale pale afanye. Asipofanya lile tamko hufanya nini? Huwa expire. Kuna matamshi hayana expiring date, siku yoyote akifanya talaka itafanyika nini? Mfano, umwambia mke wako amekwambia, mume wangu nataka kutoka kwenda leo kuna harusi, ukitoka ndio talaka yako. Manake ukitoka kwenda, lakini asiende harusini, akitoka si talaka. Lakini wewe sasa utukue na hasira, sikiza mwanamke, popote wakati wowote siku yoyote ukitoka ndo talaka yako. Ndo mwanamke ngoje janaeza. Mwanamke angoje janaeza basi, maana hana budi kutoka, au aizuilie tu asitoke, atakwenda hospitali. Ila akiwa atamwambia wakati wowote ukitoka bila ya ruhusa yangu ndio talaka yako. Kila akitaka kutoka, mume wangu nitaka kutoka, toka, hakuna talaka. Lakini akitoka hata kwa kusahau, talaka imempata. Sasa ukifungamanisha jambo, yani talaka na jambo ambalo kwamba ni tabu kupatikana, manake ni zito, itatukua muda gani mpaka ile talaka ipite? Au mfano umemwambia mke wako, amekupigia simu, salamu alaikum mume wangu. Wa alaikum salam. Mume wangu mimi nitachelewa kurudi. Kwani wewe uko wapi? Mimi niko huku kwa mama.
Angalia, ukichelewa ndio talaka yako. Sasa ukichelewa ni muda gani? Tuko tamko alolitumia ni nini? Ukichelewa au ukikaa sana. Hailani ambiani kila mmoja hapa, sana ni dakika ngapi? Ha? Sana ni dakika ngapi? Ha? Ukikaa sana na ni mtu amekwenda kwa mamake, hela kuna sana mtu kwa mamake. Sasa sharia huyu ndio hatikiki, manake keti siku moja si sana, keti siku mbili na akiketi siku moja ni sana. Masaa mawili yote uko huko, pikiwe na nani mimi sasa? Sasa tutarudi urfan. Kawaida nyinyi wanawake, umwambiapo mtu nendao mahala sitokaa sana, huwa ni muda gani? Manake kama sisi wanaume, ukimwambia mke wako, mke wangu natoka mara moja lakini sitokaa sana, sitokaa sana, huwa ni muda gani? Tusemeni sisi sasa wanaume, hawatujui sisi wanaume, tutanena hutofautiana kwa kila mtu kivyake. Manake kuna watu kuingia nyumbani ndio kuingia nyumbani kwa kukosea budi wao sana huwa ni nde. Kama kina sisi kule kutoka mkwelini kwa dharura, ukimaliza ile dharura ukimbilia nyumbani, upendi kuikosa nyumba. Sasa kwako wewe kawaida ukitoka ni muda gani mke wako kwambia, mume wangu yeye umechelewa, umeketi sana nde, ni muda gani? Kila mmoja atakuwa ajijua. Ewa. Usinipe mimi nikakupigia, manake siku hiyo wewe pengine mpaka mwanzo ende maskani upate kama basi tusinene. Pengine tukinena uona uambia wao. Athmani huko. Haya. Kwa hiyo kila mmoja aijua ile limiti ya kilima cha nini sana. Sasa wewe unapomwambia mwanamke, kawaida wewe na ule mke wako anapokuwa amekwenda mahala akichelewa, wamwambia yo umekaa sana, huwa ni muda gani? Kwa hiyo ukimwambia bwana usichelewe, usikae sana, na ukikaa sana ndio akikaa muda ambao kwamba kawaida kwako huwa ni sana, ndio talaka. Mesafiri bwana, mume wangu nitaka kwenda kuangalia wazee. Haya, lakini usichelewe sana. Ah bwana, usiniwekee muda. Sikiza, ukiketi sana ndio talaka yako. Haya, aketi siku ngapi? Manake wewe hukumwambia usiketi zaidi ya siku fulani, mwambia usiketi sana na amesafiri. Sasa sana ni siku ngapi? Wallahi jamanini, kuna watu huya akakupa mtihani wewe shekhe ukawa huelewi. Na ndio mimi mara nyingi nikasema masala ya talaka sipendi kuulizwa kwa message, kwa sababu ni haya lazima tuulizane. Sasa tutaketi tutachati mpaka asubuhi. Masala ya talaka ni mtu masala mawili haya ni mazito, talaka na hedhi. Talaka na hedhi. Hedhi huwezi kuchati na mtu hedhi kabisa, na wanawake ati huona aibu mno, huona aibu akakuchati. Siwezi mimi kukueleza masala ya hedhi kwa kupitia chatting. Piga simu nikuulize, unieleze. Talaka pia. Sengine talaka mtu huja akakupigia simu ni mke kukuelezea mumewe. Talaka mume anieleze yeye ndo nipate kuliua lile neno alolinena lina uzito gani, alikuwa anania gani? Wewe huwezi kuyua mke mumeo alikuwa anania gani, ye mume ndo ayua. Maana mume zingine kwambia hata nilikuwa sijielewi. Sasa kama wewe hujielewi mimi nitakuelewa mimi? Wewe mwenyewe hujielewi, mimi ndo nitakuelewa? Jielewe uje unieleze mimi nikupe hukumu. Lakini ikiwa wewe hujielewi, sasa mimi nitakuelewa yeye, wewe mwenyewe hujielewi. Hela nenda kwa daktari mwambie mimi nimekuya hata sijui nina ugonjwa gani. Ha, daktari atakutibu ugonjwa gani wewe? Mwambie mimi nahisi kifua cha niuma sijui nina nini. Atajua kwamba tatizo liko kimi hata sijielewi leo, ni mgonjwa si mgonjwa, nimeona tu nije hapa. Daktari atakwambia kamize hizi. Kwa hiyo masala ya talaka kuna uzito.
Na hii uzito husababishwa kwingi na ujinga. Manake nyinyi mmekuwa hamutakani tena, short and clear, bwana basi mimi sikutaki tena, kwa hiyo mpaka sasa wewe si mke wangu khalas, au mimi nimekuata, lakini bwana usiniletee habari, usiniulize tena chochote, nenda zako kwenu, nenda kwa wazee, waambie wazee wako sasa wakulishe. Sasa lugha za leta utata za na mwanamume naye hayayui, akupigie simu, mume wangu sasa miaka 12 haniangalii, sasa naweza kuolewa? Umeapa? Lakini haniangalii. Sasa kutokuwa hakuangalii si ujinga wako wewe? Hakuangalii siku tatu tunaenda kadai talaka. Wewe umekaa miaka 12, sasa una hakika utaishi tena zaidi ya 12? Hapo ulipobakia stahimili, uko tena uko kwenye the end, sinema imekwisha nusu. Sasa hawaelewi hawa, huyu mume haelewi namna kuata, mke hajui kuatwa ni vipi, huwa ni matatizo. Sasa lugha yoyote utakao kuitumia ambayo kwamba haina taarifa, haikuwekewa limiti kisharia, tutakwambia wewe tuwekee. Kwenu nyinyi kawaida mwanamke mke akisafiri kwenda kwao sana huwa kukaa siku ngapi? Hebu tueleze tupate tujue. Sisi kawaida wake zetu wakisafiri kwenda waume zao, kwenda kwa jamaa zao, kama ni mwezi wa Disemba, mwezi mzima. Oh. Kwa hiyo mwezi mzima si sana. Akipitisha mwezi ndio amekaa sana. Kwa hiyo akipitisha mwezi ndio talaka sasa yaanza kufanya nini? Kuhesabiwa. Tumefahamu hapa? Haya. Umemwambia mke wako usipotoka nyumbani wewe si mke wangu tena. Sasa kwa muda gani? Tuko hapa. Tuko. Usipotoka, hukumwambia leo, hukumwambia kesho, wewe umemwambiaje? Usipotoka nyumbani, au mwambie usiporudi kule nyumbani. Sasa nyingine mume na mke ukosana, maana yake hii ndio silaha kubwa ya wanawake. Wakikosana, kitu cha kwanza huangata shuga ule kenda zake. Mwanamke wewe usitoke, ila ukijua ukikaa mume atakutonga makonde. Toka. Mimi pia nimekwambia toka. Usiketi ukapitiwa maradhi ya TB. Maanake wanaume wengine hawana imani bwana. Mtwanga mwanamke mangumi ya kisawasawa, la ilaha illallah, haramu. Wallahi natamani hapa atokee mtu naye ampige makonde huyu mwanamume. Hana adabu. Utampiga yeye mwanamke wewe bwana, hata kama amekukosea nini. Muate, muate. Ustadhi ameniendea kinyume, basi muate. Wajua ingekuwa tatizo katika sharia kwamba amekuendea kinyume na huna ndia ya kufanya nini? Kumwepuka. Sasa umempiga ndio faida yake nini? Ela umempiga ndio faida yake nini? Ndio kile kitendo hakufanyika. Basi muate. Muate. Khalas. Sasa wewe umemwambia mke wako usiporudi kule nyumbani ndio talaka yako. Sasa kwa muda gani? Hebu nifasirie wewe. Mimi nimekuja kwako wewe kakwambia mimi nimemwambia mke wangu usiporudi kule nyumbani basi wewe si mke wangu tena. Ni kwa muda gani asiporudi? Umeona sasa? Unaniambia amerudi baada ya siku tatu. Kwani wewe ulikuwa unatarajia lini? Mimi nilikuwa nimemwambia usiporudi leo, kwa nini usiitie leo? Upo? Wewe ulikuwa unataka leo, kwa nini usiitie leo? Sasa unipa mimi kazi. Mimi kwambia alirudi, lakini alirudi alipotaka yeye. Sasa wewe umemwambia utakapo wewe ulikuwa umemwambia ni lini? Mimi nilikuwa nataka arudi siku ile ile. Ungemwambia leo kama hutorudi, leo kama hutolala kule si mke wangu. Simple. Lakini usiporudi kule nyumbani kwetu basi si mke wangu. Akirudi baada ya wiki, akirudi baada ya mwezi. Wewe muhimu utakalo ni afanye nini? Nena, mimi nilikuwa lengo siku ile ile alale. Sasa sitaiwa nia yako wewe. Ayua nia ni Mungu peke yake. Mimi sijui nia, weka kitu clear. Sasa hawatuwekei wazi. Hutupa sisi tatizo. Kwa hiyo ataatikika lini? Bilias. Nini maana bilias? Yani tukikata tamaa, huyu harudi tena. Huyu huku alipokwenda harudi tena.
Arudi, hakuna tamaa kuwa atarudi tena nyumbani, basi ashatikika. Haya, na kule kumwambia usipotoka nyumbani atatikika lini? Kukata tamaa, au nyumba ikivundika, kukata tamaa, huyu hatotoka tena, basi atatikika. Haya, sasa ukimwambia utakapozungumza, kuna ukizungumza na utakapo. Sikizeni Kiswahili vizuri. Ukizungumza na fulani si mke wangu. Utakapozungumza na fulani si mke wangu. Ukizungumza makusudiwa ni leo, utakapo ni popote. Ukiingia Facebook si mke wangu, utakapoingia Facebook ni popote. Tuko hapa vizuri? Haswa haya ndo hutokea. Mtu amemkataza mkewe asiingie Facebook, amemkataza mkewe asiingie WhatsApp. Sasa atafuta ndia akamwambia ukiingia WhatsApp ni leo, utakapoingia ni siku yoyote. Hata nakumbuka kisa kimoya, mwanamke mmoja alikuwa hodari sana. Kulikuwa na mwanamke alimuona mumewe akichati na mwanamke. Namuona mume, sikizeni. Kuna wanawake mashallah, Mungu amewapa shatara, makleva. Amuona mumewe uchati na mwanamke. Huyu mwanamke hakupiga nduru, hakushika simu akaivunda, hakutumia ujinga hono. Sasa ukivunda ile simu, si akaenda akiweka tena Facebook kwingine, ile account atazipata zote. Tena ilikuwa pengine Disemba ununuliwe shuga pia umekosa. Si umevunda simu, senti za shuga zitanunuliwa simu. Sasa huyu mwanamke alimaki tu ile account ya yule mwanamke ni fulani basi. Huyu mwanamke akaenda akafungua, akaingia Facebook akafungua account akajiita upanga mkali unaotumika kwa majangili. Kisha akachukua zile picha za kina ISIS, Al-Shabaab, akawa ameweka profile. Huyu mwanamke sasa kawa kila akiweka picha za kulepua lepua mahala humtagi ule mumewe. Ule mume hayui. Ule mume akaona mimi sasa natagiwa na watu wa Al-Qaeda hawa, wataniletea matatizo nikionekana akaunti yangu ina mambo ya Al-Qaeda. Akamwa kumuelezea mkewe, mke wangu, wajua hii Facebook sasa itaniletea matatizo, mimi naona nimetagiwa na watu wa Al-Qaeda sije kaonekana. Akamwambia mume wangu haina neno. Basi mke akajua kwamba mume ashajua kwamba zile picha zafanya nini, zamfikia. Siku hiyo akaona kwenye Messenger, salamu alaikum warahmatullah. Sasa yuogopa, akajibu wa alaikum salam. Sasa yule mwanamke ni mkewe, akamwambia wamjua fulani, akamtajia yule mwanamke, mimi nimeona wewe wa communicate na mke wangu, tahadhari, tutakupeleka mahala pabaya. Alimwilia mke wake, mke wangu mimi sitaki tena Facebook wala sitaki WhatsApp, ninunulie kitochi, nataka mulika mwizi, sitaki tena mambo hizi. Ikawa ndo sababu ya kumtoa. Unaona, kwa ndia nyepesi, ndia laini, hakuna kuvundia na simu. Mke alipata simu mbili za WhatsApp. Ukua vunda, ukaitukua simu ukaitia kwenye mtuzi, ukaitia tukua simu ukaitia kwenye lindi. Hasara, faida gani? Tumia ujanja tu. Sasa saa nyingine mume sasa amemgundua mke wake ucommunicate na watu, badala ya kutumia lugha ambayo kwamba itaeleweka, akatumia lugha mwenyewe. Sasa hujuta kumwambia wakati wowote. Wajua kuna matamshi huwezi tena kuya block. Ukishakumwambia mke wako siku yoyote utakapoingia Facebook, si mke wangu, siku yoyote akiingia, wakati wowote, popote utakapo login kwenye WhatsApp, si mke wangu, akilogin kwenye mitandao, sawa iwe ni Twitter, ni Instagram, sijui ndo nini ndo MoneyGram, ya Allah, imekwenda na maji. Lakini ukimwambia ukiingia ni siku ile ile, narudia tena tofauti, ukiingia ni leo, popote ni siku yoyote. Tumefahamu vizuri hapo? Haya, mtu amemwambia mkewe, utakapokuwa wataka usiwe mke wangu, basi mmekuruhusu usiwe mke wangu.
Au amwambie ukiwa wataka kuwa mimi nimekuata, nimekuata. Je, ameatikika mpaka mke aseme nimetaka kuwatwa au nimekubali kuwatwa? Yaani amefungamanisha ile talaka kwa kukubali nani? Mke. Ikiwa ataka wewe kuwa si mke wangu, basi si mke wangu. Mke akamwambia nataka kuwa si mke wako, basi huwa si mke wake. Mke akinyamaza, lile neno litakuwa limepotea. Sasa naona hapa tukome. Haya masala mengine yatakuwa marefu na yataka kwa makini. Bado hatujaingia katika matamshi ya talaka, bado sisi tutaonesha namna ya kuatana tu, lakini matamshi yatumiwa kwa talaka bado hatujaingia, na tunataka tuingie kwa makini insha Allahu taala. Naam,